Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa niende moja kwa moja kwenye kile kiini cha somo letu la siku hii ya leo. Nitafundisha kwa habari ya vita, vita ya mavuno, ama unaweza kuita vita ya kukaribia kupata. Vita ya mavuno, na unaweza ukaita vita ya kukaribia kupata, vita ya kukaribia kupata. Niseme neno moja kabla sijasonga mbele. Kwa nini nafundisha somo hili leo? Ninapoongelea vita ya kukaribia kupata, kwa kawaida kuna nguvu inayozuia kupata wakati wa kukaribia kupata. Narudia, ipo nguvu inayozuia kupata wakati wa kukaribia kupata. Zipo nguvu. Tutaona baadhi ya maandiko machache ambayo yatatuonyesha, je, ni kweli kuna nguvu inaweza ikakuzuia unapokaribia kupata? Shika hicho kichwa cha somo, vita ya kukaribia kupata. Tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Isaya sura ya 66, nitasoma mstari wa 9. Isaya 66 ule mstari wa 9 imeandikwa hivi: Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Tunaona neno hili kutoka kwenye kitabu cha Biblia Takatifu. Ni Mungu anasema, mimi ninayeleta wana nilifunge tumbo? Mimi ninayeleta wana karibu na kuzalia nisizalishe? Ni Mungu anayeongea haya. Kama mimi nahusika kuleta wana karibu na kuzaliwa, kwa nini nisizalishe? Lakini pili, mimi ninayezalisha, je, nilifunge tumbo? Ni huyu huyu Mungu anasema, kama yeye aletaye wana karibu na kuzaliwa asilifunge tumbo, ni nani alifungaye hilo tumbo? Maana yake kuna nguvu inayozuia kupata wakati wa kukaribia kupata. Umekaribia kuvuna, nguvu inakuzuia unapokaribia kuvuna. Umekaribia kupata, kuna nguvu inakuzuia unapokaribia kupata. Neno la Mungu linasema, mimi ninayeleta wana karibu na kuzaliwa nisizalishe. Ukiona hawazaliwi, basi kuna nguvu nyuma yake inayozuia kuzaliwa kwao. Lakini anasema, mimi ninayezalisha, je, nilifunge tumbo? Ni yeye Mungu anasema, mimi ninayezalisha, je, nilifunge tumbo? Kama alifungi tumbo yeye, tafsiri nyingine ni ipi? Ipo nguvu inayohusika kuzuia kuvuna kwako, ipo nguvu inayohusika Kuzuia kupata kwako. Sasa leo mimi na wewe kwa pamoja tuna kazi moja tu ya kusimama kinyume na ile nguvu inayotuzuia kupata wakati wa kupata umekaribia. Ile nguvu inayotuzuia kuvuna wakati wa kuvuna umekaribia. Ile nguvu tunatakiwa tushindane nayo leo. Bahati nzuri tulishajifunza tayari kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sasa tayari ipo nguvu inayotupinga tunapokaribia kupata. Ipo nguvu inayotuzuia tunapokaribia kuvuna. Nguvu hii ili tuweze kuishinda ni kwa njia ya maombi peke yake. Ili tuweze kuishinda, unapofika wakati wa kuvuna kwako uweze kuvuna, ni kwa njia ya maombi peke yake. Ili tuweze kuishinda, unapofika wakati wa kupata, ni njia ya maombi peke yake. Bila hapo huwezi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6. Tasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Vita ya kukaribia kupata. Vita ya kukaribia kupata. Imeandikwa, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Walikuwepo wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli waliyafanya yaliyo maovu, yaliyo machukizo mbele za macho ya Bwana. Na ndipo Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani. Biblia inasema kwa muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7 Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani. Ule mstari wa pili, mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea, na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Ule mstari wa 4, wakapanga malango yao juu na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Ule mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kutoka kwenye kitabu kitakatifu neno la Mungu linasema walikuwepo wana wa Israeli kipindi kile, na hawa wana wa Israeli walimkosea Mungu, walifanya maovu, walifanya machukizo machoni pa Bwana.
Ndipo alipowatia mikononi mwa Wamidiani. Biblia inasema kwa muda wa miaka 7 wamefanya kosa, wamefanya machukizo, wakawekwa mikononi mwa Wamidiani. Wamidiani wakawa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli walikuwa wakilima, walikuwa wakifuga. Kila wanapokaribia kuvuna mazao yao, Wamidiani wanakuja, wanabeba yale mazao. Wao wanalima, wanafuga. Unapofika wakati wa mavuno, eneo la mifugo, Wamidiani hao nini? Wana nguvu, walishapewa nguvu tayari juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo chochote walichokuwa wakikifanya wana wa Israeli hawakuweza kuvuna. Chochote walichokuwa wanakikaribia kupata hawakuweza kukiishi. Nini? Nyuma yao ilikuwepo nguvu, walikuwepo tayari watu waliopewa nguvu juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo eneo la kuvuna, unafanya kazi wewe, wanavuna wengine. Unafuga wewe, wanavuna wengine, iwe ni mazao, iwe ni mifugo. Nini? Kuna nguvu inayokuzuia kupata wakati wa kukaribia kupata, inakupinga, lakini unafanya kazi wewe. Ndio maana unaweza ukawa shahidi, unaweza ukawa unafanya kazi na kupata mshahara unauweka kwenye mfuko uliotoboka. Sio kwamba ukiziweka hivi zinadondoka chini. Maana yake ni nini? Unapata ule mshahara na kuweka kwenye mfuko uliotoboka. Ile hela inapoingia mikononi mwako, matatizo yanazaliwa. Kulikuwa hakuna mgonjwa, anapatikana mgonjwa. Nini? Kuna kaela kameingia, anaanza kutibiwa yule mgonjwa. Nguvu inakuzuia, umekaribia kupata, haitaki upate, kanazaliwa katatizo. Fedha ile ya kipato chako inapotea kwa mfumo huo. Unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama mende. Kazi uliofanya ni kubwa, lakini haupati kipato kinachoendana na kazi uliyoifanya. Sasa imefika ya kusimama kinyume na nguvu yoyote ile inayokuzuia kupata wakati wa kupata ukiwa umefika. Wa kukataa ni wewe mwenyewe, hakuna mwingine. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Amen.
Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uombe kwa bidii. Inawezekana kama Wamidiani walivyopewa nguvu juu ya wana wa Israeli, inawezekana na mizimu ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo ulikoolewa ama ukoo ulikooa, wamepewa nguvu fulani. Kwa nguvu ile, huyu kila anapokaribia kupata asipate. Kazi utafanya, jasho litatoka, lakini unapokaribia kuvuna asivune. Nini? Ipo nguvu inayosababisha usiweze kupata, usiweze kuvuna. Ile nguvu ndio nataka tushughulike nayo leo, kwamba eneo lolote lile ambalo natakiwa kupata nipate, eneo lolote lile ninalotakiwa kuvuna nivune.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama unaiachilia hiyo nguvu iendelee kutenda kazi yake?
Hapana.
We Januari mpaka Disemba hakuna ulichopata, hakuna ulichovuna. Tumeshamaliza nusu mwaka, miezi 6 tumeshaikata, tunatafuta 6 nyingine mwaka uishe. Je, unajua ni mwezi gani ambao ulikuwa ni mwezi wa baraka kwako? Ulikuwa ni mwezi wa mafanikio kwako? Ulikuwa ni mwezi wa ushindi kwako? Ulikuwa ni mwezi wa kusonga mbele kwako? Lakini ikatokea nguvu mahala usipojua. Unaiona kabisa kesho yako hii, unaiona nuru hii, unaona ushindi huu. Unapokaribia ile ndoto inafutika, ndoto ya mafanikio inapotea, ndoto ya ushindi inapotea. Kinachosababisha ile ndoto ya ushindi ipotee, ile ndoto ya mafanikio ipotee, ile kesho yako ipige kona, kinachosababisha ni ile nguvu inayokupinga unapokaribia kupata. Hiyo nguvu ndio nataka ushughulike nayo.
Amen.
Ndio maana nikaita kichwa cha somo vita ya kukaribia kupata.
Amen.
Ipo vita. Hakuna anayekubali kirahisi kuona wewe unafanikiwa. Hata kuwa na afya njema, hata kuwa na afya njema, hakuna anayeona furaha juu ya afya yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, juu ya mafanikio yako. Watasababisha tu lile eneo ambalo ndio ushindi wako, ndio mafanikio yako, wanakaa jamaa pale kwenye kesho yako, kesho inapiga kona. Wanakaa kwenye ushindi wako, ile nuru ya mafanikio unashangaa inapotea. Kumbe kuna nguvu inayokuzuia. Wana wa Israeli wamelima mashamba, wakavuna wengine, wakaviishi wengine, wamefuga, wakabeba wengine, wakabaki hivi hivi. Iko hivi, unaweza ukawa shahidi hata wewe. Unaweza ukashangaa miongoni mwa wale unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara, unaoishi nao, kipato chenu kikawa cha kufanana, lakini level ya maisha ikawa ya utofauti, lakini kipato kinafanana, lakini ile level ya maisha yenu iko tofauti. Huyu yuko chini, huyu yuko juu, lakini kipato ni kile kile. Hapa katikati pana kitu gani kilichofanya huyu awe chini? Hapa katikati pana kitu gani kilichofanya mmojawapo awe juu na mwingine awe chini, ikiwa level ya kile kipato kinafanana? Utagundua dhahiri kwamba kuna shida iliyompata huyu ambaye yuko chini na kuna ushindi uliompata huyu ambaye yuko juu. Shetani ni mjanja sana. Shetani ana mbinu nyingi za kuhakikisha eneo ambalo ulitakiwa uwe na furaha, furaha inaondoka. Eneo ambalo ulitakiwa uwe na ushindi, ushindi unaondoka mahala pale. Eneo ambalo ulitakiwa uwe na ukombozi, ukombozi unaondoka mahala pale. Ni moja kati ya kazi za shetani.
Ana mbinu ya kuhakikisha anafanikisha misheni yake juu yako. Hawa mabwana ambao ni wana wa Israeli, ile mikono ya Wamidian isingekuwa na nguvu juu yao, walicholima wangevuna, walichofuga wangepata, lakini hawakuweza kuvuna wala hawakuweza kupata kwa sababu moja tu: kuna wenye nguvu ama kuna nguvu ipo kwa ajili ya kuwashinda wao. Hiyo ndio nataka kushughulika nayo leo. Ikiwa kwako ipo, inatakiwa ishindwe. Itakaposhindwa, kile ambacho Mungu amekikusudia ndani yako, kile ambacho Mungu amekipanga ndani yako kwa mapenzi yake kitaweza kutimia endapo ile nguvu inayotupinga, inayotuzuia kupata, inayotuzuia kuvuna itakapoondoka mbele yetu, tutafanikiwa. Tutakachokifanya tutakiona. Niseme neno moja, niseme neno moja. Hata ukeshe asubuhi mpaka jioni, hata ukeshe Januari mpaka Disemba, unafanya kazi, unafanya biashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, ama chochote kile kupitia mikono yako, kama ipo nguvu ya kukupinga, ya kukuzuia, ipo nguvu ya kukupinga, ya kukuzuia, kukesha kwako ni bure. Maana yake imekaa kuhakikisha hiki unachokitafuta, hiki unachokifanya, usione matokeo yake, usione ushindi wake. Utamkuta mtu analalamika, sijawahi kufanya kazi nikafanikiwa, nikaona faida ya hii kazi, lakini naamka usiku, wa kwanza kuamka ndani ya nyumba, wa mwisho kulala ndani ya nyumba. Matokeo ya kazi hii ni hasi, sioni chanya. Unaanza kukata tamaa, unaanza kuvunjika moyo. Kumbe badala ya kukata tamaa, badala ya kuvunjika moyo, ulitakiwa uchukue hatua ya kushindana, kwamba ipo nguvu inayonizuia mimi kupata kupitia eneo hili, ipo nguvu inayonizuia mimi kuvuna kupitia eneo hili. Nini cha kufanya? Nishindane nayo kwa jinsi gani? Imeandikwa waziwazi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kabisa kuna nguvu ya giza inayonipinga. Inawezekana kabisa kuna majeshi ya pepo wabaya yanayonizuia. Inawezekana kabisa kuna falme, kuna mamlaka inayonizuia ama inayonipinga. Itaondokaje? Itaondoka kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ufungue pamoja nami kutoka kile kitabu cha Kutoka sura ya 2, nitasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa pili, Kisha nitaruka kwa kuokoa muda, nitasoma mstari wa 10 sura hiyo hiyo ya pili Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Niseme neno hapo kabla ya kusonga mbele. Kulikuwepo mtu mmoja, lakini Biblia inasema ni wa nyumba ya Lawi, naye alipoondoka akaoa binti, na huyu binti ni wa nyumba ya Lawi. Huyu wa nyumba ya Lawi akaoa binti mmoja wa Lawi. Biblia inasema baada ya kumuoa akachukua mimba, na alipochukua mimba alizaa mtoto. Mtoto huyo alikuwa ni mzuri, alimlea, alimtunza kwa miezi mitatu. Biblia inasema miezi mitatu. Mara tu huyu mtu wa nyumba ya Lawi alipomuoa binti mmoja wa Lawi, alipochukua mimba akamzaa mtoto. Ule mstari wa 10, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Wapo wana wa Israeli wako utumwani, wako kwa Farao, wanataabika, wanateseka kwa kufanya kazi ngumu, yamkini usiku na mchana wanatumikishwa, wanafanya kazi ngumu. Lakini shetani akaona yupo mtoto atakayezaliwa ama aliyezaliwa, asipokufa huyu, wale wanaotumikishwa kwa Farao, wale wanaotaabishwa kwa Farao watakombolewa kupitia huyu. Farao akaagiza watoto wa kiume, yaani ni shetani 100% ndani ya mtu, wafe, watupwe mtoni, manake wafe. Lakini neema ya Mungu iliendelea kumkomboa Musa ili lile kusudi ambalo limewekwa ndani yake aje alitimize. Sasa unaona, amepatikana mtu wa kuwakomboa, inapatikana nguvu ya kumpinga asitumike kuwakomboa. Hawa wana wa Israeli wamekuwa wakifanya kazi ngumu, wanatumikishwa yamkini usiku na mchana wafanye kazi. Amepatikana wa kuwakomboa, inatokea nguvu ya kusababisha afe. Akifa Musa, nani tena aliyeandaliwa kwenda kuwakomboa? Maana yake kumbe ipo nguvu inayoweza kuzuia ukombozi wa watu. Lakini hawa wana wa Israeli wanatumikishwa, hawajajua kikomo chao cha kufanya kazi ama cha kutumikishwa na Farao, kile kikomo kitaishia lini na waachwe wawe huru. Hawakujua, ila Mungu alikuwa anajua, nitamwandaa huyu, nitakayemwandaa ndiye atakaye kwenda kuwatoa katika mikono ya Farao. Wakati Mungu anaandaa mipango ya Musa, Shetani naye kupitia Farao anaandaa mipango ya nguvu zake kuzuia ukombozi wa wale wana wa Israeli kwa njia ya mauti.
Kumbe kifo ni mojawapo kati ya njia za kuzuia ukombozi wa watu fulani. Musa angeuawa, angekufa, pengine ingebidi itafutwe nafasi ya pili tena. Nani atakayewatoa kwa Farao? Unapoona ushindi unakaribia alafu unatoweka, unatakiwa uamke, ugundue hii sio hali ya kawaida. Pana nguvu fulani hapa ambayo ndio inapinga hiki ambacho nimekiona kuwa mafanikio kwangu. Shetani huwa hakubali kuona unafanikiwa, huwa hakubali kuona una furaha, huwa hakubali kuona unasonga mbele, huwa hakubali kuiona kesho yako imenyooka. Ana njia nyingi ambazo anazitumia kwa akili yake, akijua kabisa nitamkwamisha asivune, nitamkwamisha asipate. Huyu Musa kama angetupwa mtoni kwa amri ya Farao kama alivyoitoa kwa Wazarisha, bila shaka yamkini wana wa Israeli pengine wangekuwa bado wako utumwani, wao na kila kizazi chao. Tungeendelea tukutaabika, tungeendelea kuteseka, kwamba kuna nguvu inaweza ikatumika kuzuia ukombozi wa mtu. Kama nguvu hiyo ilitumika kuzuia ukombozi wa wana wa Israeli, je, hakuna nguvu inayoweza kutumika kuzuia ushindi juu ya maisha yako? Zipo, zipo. Uko iko hivi. Unaweza ukawa mgonjwa, baada ya kushindana, ya kupambana, ukaanza kuona uzima, neema ya ushindi juu ya afya yako, neema ya uzima juu ya afya yako unaiona hii hapa. Na yule aliyesababisha uharibifu anapoona, anaiachilia ile nguvu ya kuzuia. Umekaribia kupata afya, umekaribia kupata uzima, inatokea nguvu ya kuzuia, ya kupinga ile afya ama ule uzima. Kuna watu wanaweza kwa namna moja ama nyingine, ameomba msaada sehemu. Unaweza ukawa ni msaada wa fedha ama msaada wa kitu chochote kile. Umeahidiwa siku fulani, wiki fulani, mwezi fulani ama mwaka fulani. Tarehe inapokaribia ya ile ahadi, majibu yanakuwa tofauti na ile siku ya kwanza ulipopokea ahadi ile. Zinaanza kutokea sababu kwamba mipangilio yangu haikwenda vizuri kule ulikokuwa unategemea, hali yangu haiko vizuri kwa sasa kule ulikokuwa unategemea, lakini bila kujua kwamba kuna nguvu imekaa kukuzuia, kuna nguvu imekaa kukupinga ili usiweze kuiishi ile ahadi. Utakapoishi ile ahadi, pengine ni njia mojawapo ya kukutoa pale ulipokuwa na kwenda sehemu nyingine.
Pengine ni njia mojawapo ya kuifuta ile aibu uliyokuwa nayo na kuingia kwenye neema ya ushindi, neema ya mafanikio. Sasa ile nguvu inakuja kuzuia, inakuja kupinga. Ipo nguvu. Wewe angalia hata wakati wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema waziwazi, mamajusi waliiona nyota yake tokea mashariki ya mbali, wakaifuata kwenda kumsujudia. Wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kumbe aliyezaliwa ana kusudi la ufalme mabegani mwake, ni mtawala, sio wa wilaya, sio wa tarafa, sio wa nchi, mtawala wa dunia yote, wa ulimwengu yote. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Ndani yake ana kusudi la ufalme. Lakini mtawala wa wakati ule alikuwa ni nani? Kanisa, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Herode. Aliposikia taarifa kwamba mahali fulani yupo aliyezaliwa mfalme, ina maana kuna mfalme zaidi yangu, kuna mtawala zaidi yangu, akafadhaika moyoni mwake. Biblia inasema na Yerusalemu pia wakafadhaika. Kuna aliyezaliwa mfalme zaidi yake. Akataka kujua amezaliwa wapi. Anawaambia mamajusi, nendeni mkamuone mtoto, mtakaporudi mtaniambia, na mimi nataka niende nikamuone. Lakini si kweli kama alikuwa na nia njema ya kwenda kumuona. Hapana, kulikuwa kuna nguvu nyingine ya kutaka kumwangamiza, ya kutaka kumuua yule mtoto. Kwamba sisi kama dunia, sisi kama ulimwengu tunaoishi, amepatikana wa kutukomboa, ila yupo mfalme fulani sehemu fulani amegundua, anataka amwangamize, anataka amuue. Anawaambia mamajusi, mtakapomuona na mimi mniambie, niende nikamsujudie. Si kweli alikuwa anataka kwenda kumsujudia, alikuwa anataka kwenda kumwangamiza. Lakini anayeangamizwa ndio kaja kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Maana yake kuna nguvu ambayo ipo nyuma yake kumwangamiza, kumuua, ili mimi na wewe tusipokee uzima ambao ndio huu tuko nao hivi leo. Mimi na wewe tusipokee ushindi ambao ndio huu tunauishi hivi leo. Shetani ni mjanja, na kama hujamfahamu anaweza akacheza na maisha yako sana. Kila eneo la ushindi wako akawa analiporomosha. Kila eneo la ushindi, unapokaribia kwenye ushindi unashangaa, mbona tena, mbona hivi? Baadaye unaanza kuwaza, mimi nina mikosi, mimi nina nuksi, mimi nina balaa, mimi yamkini nina laana, niko kwenye laana hivi, niko kwenye mikosi. Kumbe hayo unayoyawaza Hayo unayoyafikiri, nyuma yake ipo nguvu inayokupinga. Nyuma kuna nguvu kabisa inakupinga usipate. Itakapoondoka nyuma yako ili usipate, neema ya ushindi mbele yako itakuwepo. Wakati huyu mfalme anawaza kwenda kumwona mtoto, lakini lengo ni kumuua, wale mamajusi walitokewa biwa wabadili njia, msirudi na ile njia mliokuja nayo. Kuna mahala kwenye Biblia agizo likatoka, akaambiwa Yusufu, mchukue mama na mtoto, kwa maana aliyekuwa anaitafuta roho ya mtoto hayupo tena, amekufa. Anaitafuta roho ya mtoto hayupo tena, amekufa. Ondokeni sasa, endeleeni mbele na safari yenu, endeleeni mbele na kusudi yenu, endeleeni mbele na kesho yenu. Anaitafuta roho ya mtoto hayuko tena, amekufa. Akaambiwa chukue mtoto muondoke, kwa kuwa anayetafuta roho ya mtoto ameshakufa. Inawezekana basi hata wale ambao wanania mabaya juu yetu, ubaya ule utakuwa juu yao, kwa kuwa kwenye Biblia imeandikwa waziwazi, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, aviringishaye jiwe litamrudia mwenyewe, ategaye mtego utamnasa mwenyewe, abomwaye boma nyoka wa shaba atamuuma kwayo. Maana yake ni nini? Yoyote yule anenaye mabaya juu yako, saa imefika juu ya yale mabaya ambayo kwa miaka mingi, kwa siku nyingi aliyanena juu yako, atatumbukia nayo, atatumbukia nayo, kwa kuwa ni yeye aliyechimba shimo la hayo mabaya, atatumbukia ndani ya hilo shimo na mabaya hayo.
Amen.
Na sisi hatutaishi kwenye mashimo hayo.
Amen.
Ili litimie andiko, lazima aliyechimba shimo atumbukie, aliyetega mtego umnase, aliyeviringisha jiwe limrudie.
Amen. Amen.
Ni andiko, ni andiko. Inawezekana kuna maneno umeyanena, maneno yale yakavaa roho. Yanapovaa roho, roho ina macho, roho ina masikio, yanakwenda kutimiza ule uovu, ule uharibifu. Hatukubali. Hebu tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 20. Hesabu sura ile ya 20, nitaanza ule mstari wa 8 mpaka wa 13. Niazime masikio yako eneo hilo. Je, ni kweli unaweza ukawa umekaribia kupata na kuna nguvu ikakuzuia kupata? Imeandikwa hivi: twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako.
Ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme neno kupitia maandiko haya. Siku moja Musa na ndugu yake Haruni walipewa maagizo. Hawa waliokuwa wakiwaongoza, ilifika mahali wao pamoja na mifugo yao walikuwa na uhitaji wa maji. Lakini Musa alienda kumuuliza Bwana ili kile wanachohitaji waweze kukipata. Wakati anamuuliza Bwana, walipewa maagizo, kawakusanye hawa wana wa Israeli mbele ya ule mwamba. Musa akawaambia, kawakusanye hawa wana wa Israeli mbele ya ule mwamba, kisha utauambia mwamba utoe maji, nao utatoa. Watakunywa watu wangu na mifugo yao pia. Lakini Musa baada ya kupokea maagizo yale, yeye na Haruni waliwakusanya wale wana wa Israeli mbele ya ule mwamba. Maneno yaliyofuata ya Musa, ili ujue kwamba ipo nguvu inaweza ikakuzuia wakati wa kukaribia kupata. Ani mwenye masikio ya kusikia haya ayasikie. Umepita milima, umepita mabonde, umefika wakati wa kupata. Umefika wakati wa kupata. Inatokea nguvu inakuzuia usipate. Ajabu sana. Nirudi kwa Musa. Musa akawaambia wana wa Israeli, je, niwatokezeni maji kwenye mwamba huu? Sio maagizo aliyopewa. Kisha akakamata fimbo akaupiga mara mbili. Hakuambiwa akaupiga ule mwamba, sio maagizo aliyopewa. Akaupiga mara mbili na maji yakatoka, wakanywa. Ila kwa kufanya vile, wewe na mwenzako Kanani ile, ila mtaingia. Hamuingii, hamuingii ile, hamuingii.
Safari yao ikaishia pale. Vita vyote vile tokea kuzaliwa kwake, vita vyote vile kutokea kuwatoa wale wana wa Israeli mikononi mwa Farao, kesho yako ile, lakini ikatokea nguvu ya kukuzuia kupata, ikatokea nguvu ya kukuzuia kuingia. Hamtaingia, hamtawaingiza hawa, hamtawaingiza hawa, maanake hamtaingia. Atapatikana wa kuwaingiza, ila sio nyie. Atapatikana wa kuwaingiza, ila sio nyie. Nini? Sikilizeni, niwatokezee maji kwenye mwamba huu, kamata fimbo cha cha. Hayo sio maagizo. Pengine utasema mchungaji, ni kweli? Ni usome ule mstari wa 8. Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Hayo ndio yalikuwa maagizo ya kufanya na sio vinginevyo. Hivyo unavyovifanya ni kinyume na maagizo. Hayo unayofanya ni kinyume na maagizo. Fuata maagizo, utaiona Kanaani yako. Ule mstari wa 9, Musa akaitwaa fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia. Hapo kwenye kuwaambia, usilale, usije ukawe mmojawapo. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Na akatumia wingi, tuwatokezee maji. Yuko yeye na Haruni, sio ni watokezee maji tu, niko na Haruni, tuwatokezee maji katika mwamba huu, enyi waasi. Wakati anapata yale maagizo, akuambiwa akawaite waasi. Sasa kama kanisa, kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Ni sehemu ya sisi pia kujifunza. Safari zetu zisiishie njiani kwa kutofuata maelekezo, kwa kutofuata maagizo. Kutofuata maelekezo, kutofuata maagizo inapelekea safari ya mtu kuishia njiani. Huyu ni Musa. Angalia alivyopita milima na mabonde. Angalia alivyohangaika kushindana, kupigana na Farao. Ani umetoka huko kote Kanaani hii ulioahidiwa, unafanya kinyume tu na maelekezo. Wakusanye mbele ya huo mwamba, kisha uambie mwamba uwatokezee maji, yatatoka maji, watakunywa wao na wanyama wao. Sikieni enyi waasi, nilikuambia ukawaite waasi, hautaingia. Sikieni enyi waasi, tuwatokezee maji katika mwamba huu. Kaupiga. Ndipo Bwana akamwambia, ndipo Bwana akamwambia, kwa kuwa umeyasema ambayo sikuyasema, umeagiza ambayo sikuyaagiza. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi, kwa kuwa hamkuniamini mimi, kwa kuwa hamkuniamini mimi, ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Kumbe tayari walishapewa. Inawezekana ulishapewa tayari, walishapewa. Hamtawaingiza katika ile nchi niliyowapa. Kumbe tayari walishapewa nchi. Ni hekima, ni busara iliyokuwa inahitajika ili waweze kuingia kwenye nchi waliopewa, ili waweze kuishi kwenye nchi waliopewa, ili waweze kutawala na kumiliki kwenye nchi waliopewa. Lakini wakaambiwa hamtawaingiza, mmekaribia kupata. Inatokea nguvu ya kukuzuia kupata, ya kusababisha usipate. Sasa inawezekana na wewe pia kuna kitu ambacho Bwana alishakupa tayari, alishakiachilia tayari, lakini kwa namna moja ama namna nyingine haukuweza kuwa na uvumilivu, haukuweza kutenda kwa hekima, ikapelekea kuwa kikomo kule uendako, na kile ambacho alikiahidi usiweze kukiishi. Hawa walishapewa tayari. Sasa tumezaliwa ndani ya taifa hili la Tanzania. Inawezekana ulishapewa tayari kumiliki, kukaa kwenye sehemu ya utawala fulani, ya madaraka fulani, lakini haujaweza kukaa hilo eneo ama haujaweza kufiti mahali hapo kutokana na nguvu inayokuzuia, kutokana na nguvu inayokupinga. Saa imefika ya kusema nakataa. Mahala ambapo Bwana alikusudia nifike, nitafika. Ikiwa kuna nguvu inanipinga, ikiwa kuna nguvu inanizuia, nguvu hiyo ninakwenda kinyume nayo, iniachilie. Utakapoyanena hayo, nguvu ile ni roho. Nimesema shetani ana uwezo wa kuwa chochote kile, wa kuvaa umbo lolote lile. Nguvu hiyo ni roho, ina masikio. Unapoiamuru ing'oke, itang'oka pale ambapo imekaa, kusababisha usipate, kusababisha usivune. Pigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Musa na Haruni, kilichosababisha wasifike kwenye ile nchi ambayo walishapewa tayari ni kule kufanya kinyume na maelekezo ya Mungu ambao aliwaelekeza. Sasa kuna eneo la kujifunza. Kumbe unavofanya tofauti na maelekezo ya Mungu yanakutaka ufanye, ipo shida mbele ya safari ya maisha yako. Inategemea ni safari gani hiyo. Safari ya ndoa, safari ya uzao, ni safari gani hiyo? Safari ya huduma, ni safari gani hiyo? Safari ya biashara, Safari ya kazi, safari ya kilimo, safari ya ufugaji, ni safari gani hiyo? Kumbe kufanya kinyume na maelekezo na matakwa ya Mungu yanapelekea usifike ulikopaswa kufika. Mungu amekusudia kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Mungu amekusudia mema na sio mabaya. Hadi anampa Musa na watu wake, nimewapa nchi hiyo, na amekuwa pamoja na wewe kwa kila hatua kuanzia mwanzo. Huwezi kusema anakuelekeza na anasema na wewe na unafuata vyote, kila atakachosema unafuata. Kwa nini dakika ya mwishoni pale umepita kwingi kwenye shida, kwenye tabu, kwenye maneno ya dhihaka, maneno ya aibu, unafika sehemu husika, hapo Kanani yako unaenda tofauti, unafanya tofauti na maelekezo na maagizo. Mungu akamwambia, wewe na ndugu yako, watu hawa hamtawaingiza katika ile nchi niliyowapa. Kuna vingi tulishapewa, kuna vingi tulishapewa, lakini hatujaviishi bado. Pengine zipo nguvu zinazosababisha tusiviishi. Nguvu hizo ni zile nguvu zinazopinga, zinazotuzuia tushindwe kuviishi vile ambavyo Mungu amekusudia kwayo tuviishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nguvu ya kukuzuia wewe unapokaribia kupata, maeneo mengi ya maisha yetu, wako ambao wanatafuta elimu, unaona umekaribia kwenye ushindi wa elimu yako, nguvu fulani inatokea, inasababisha jambo fulani, unashindwa kufika kwenye kile kilele, kwenye kile kiini cha ushindi wako. Maeneo ni mengi ya maisha yetu tunayoyaishi, sehemu nyingi ambazo nguvu hizo zinatupinga, nguvu hizo zinatuzuia tusipate. Lakini kwa neema ya Mungu, siku ya leo, siku ya leo, mwambie jirani yako tutapata. Iliyoko siku ya leo, pale tulipozuiliwa kupata, tutapata. Tutapata. Kama ni huduma, tutapata. Kama ni biashara, tutapata. Kama ni uzao, tutapata. Chochote kile tulichokitafuta leo tunakipata kwa jina la Yesu. Amen. Itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo 8 ule mstari wa kwanza, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu alimkumbuka Nuhu. Baada ya Mungu kumkumbuka Nuhu, Biblia inasema Mungu akavumisha upepo juu ya nchi kwa kusudi maalum kwa habari ya yale maji. Biblia inasema Maji yakapungua. Nami nitamsihi Mungu leo, kama alivyomkumbuka Nuhu, akukumbuke na wewe pia.
Amen.
Kama alivyomkumbuka Nuhu, akumbuke na uzao wako pia.
Amen.
Akumbuke na kazi yako pia.
Amen.
Akumbuke na kesho yako pia.
Amen.
Mahala palipo na shida, mahala palipo na tabu, mahala palipo na matatizo, kama alivyovumisha ule upepo juu ya nchi na maji yakapungua, avumishe upepo juu ya ule ugonjwa ukakome.
Amen.
Avumishe upepo juu ya ile shida, juu ya ile tabu, juu ya yale magonjwa, juu ya ile laana, juu ya yale maneno ya uovu na uharibifu. Alimkumbuka Nuhu na kila chenye uhai. Baada ya kumkumbuka tu Nuhu, Biblia inasema Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Amen. Amen.
Na leo atavumisha upepo eneo lolote lenye shida, shida iondoke. Eneo lolote lenye tabu, tabu iondoke. Eneo lolote lenye msukosuko, msukosuko uondoke.
Amen.
Alimkumbuka Nuhu, atakukumbuka na wewe pia.
Amen.
Hebu sema ni zamu yangu ya kukumbukwa leo.
Ni zamu yangu ya kukumbukwa leo.
Sema ni zamu yangu ya kukumbukwa leo.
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 Alikumbukwa Nuhu, na mimi leo nitakumbukwa.
Alikumbukwa Nuhu, na mimi leo nitakumbukwa.
Amen.
Amen.
Alipomkumbuka Nuhu, Biblia inasema Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Mungu akikukumbuka ana namna yake ya ile shida kuondoka, ana namna yake ya ile tabu kuondoka, ana namna yake ya lile tatizo kuondoka. Alipomkumbuka Nuhu akavumisha upepo, maji yakapungua. Amen, amen. Mwanzo hiyo hiyo 8 nitasoma mstari ule wa 22. Imeandikwa, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Neno la Mungu linasema mchana na usiku havitakoma. Maana yake ni nini basi? Kama Biblia inasema yapo majira ya kupanda na kuvuna, kama majira ya kupanda yapo, kwa nini hatuvuni? Na Biblia inasema majira ya kupanda na mavuno. Kama kusini ipo, kwa nini kaskazini isiwepo? Kama mchana upo, kwa nini usiku usiwepo? Kama kitu kimoja kinakosekana, basi kuna nguvu fulani ya upande wa pili kuzimu chini inayosababisha kitu hicho kisiweze kuonekana. Kuna majira ya kupanda. Kama umepanda, maana yake unatarajia kuvuna. Nimepanda afya ndani yangu, nimepanda uzima ndani yangu, maana yake natarajia kuvuna uzima nilioupanda. Maana yake natarajia kuvuna afya niliyoipanda.
Nilichokipanda ndicho nitakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama yapo majira ya kupanda, kwa nini yakosekane majira ya kuvuna? Nani anayesababisha kusiwepo na majira ya kuvuna ikiwa ya kupanda yapo? Nani anayesababisha kusiwepo na majira ya usiku ikiwa majira ya mchana yapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni kumsihi Mungu kwa neema yake. Yeye ndo aliyeweka hayo majira, kwamba majira haya unatakiwa upate, majira haya unatakiwa uvune, majira haya unatakiwa ufanikiwe, majira haya unatakiwa upige hatua, majira haya unatakiwa usonge mbele. Kama Mungu amepanga majira, kama Mungu ameachilia majira, kwa nini basi tusiyaishi majira hayo? Na kama hatuyaishi, ni kitu gani kinapelekea tusiyaishi? Hicho kitu ndio nataka tushughulike nacho leo, ili kila mmoja abaki kwenye eneo la ushindi wake, abaki kwenye eneo la mafanikio yake, abaki kwenye eneo la hatua zake, abaki kwenye eneo la kesho yake. Amen, amen. Kama kuna kupanda, kuvuna kuwepo. Kama kuna kupanda, kuvuna kuwepo. Kwa nini hakuna kuvuna? Kuvuna kuwepo.